Kwangu ofisi ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma, na leo nina taarifa moja inayohusu kuuawa kwa majambazi wanne na kupatikana na bastola moja, risasi moja, maganda manne ya risasi na milipuko miwili ya kutengenezwa kienyeji. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam mnamo tarehe 15/8/2020 kwenye majira ya saa 9:30 alasiri kupitia kikosi kazi cha kanda au task force ya kanda ambacho kinajihusisha na masuala ya kufuatilia na kupambana na vitendo vya uhalifu mkubwa na hasa majambazi sugu, walipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba kuna wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi na ambao mara kadhaa wamekuwa na kesi za aina hiyo katika mahakama mbalimbali hapa jijini. Na mara baada ya kupata taarifa hii katika tukio hilo awali alikamatwa mtuhumiwa mmoja baada ya kutolewa taarifa na raia wema aitwaye Nuru Tadei, umri miaka 34, yeye ni mkazi wa Kinyerezi. Na baada ya mahojiano na kikosi kazi hiki, Nuru Tadei alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika maeneo ya jiji hili la Dar es Salaam na mikoa ya jirani, na alikiri kwamba yeye alishiriki katika tukio la kumuua Mchina mwaka 2011, na wakazi wa Dar es Salaam wanalifahamu hili, lilipelekea mpaka wa China kufanya maandamano kupinga kile kilichokuwa kimefanyika kwa Mchina huyo aliyeuawa mwaka huo. Na baadaye alieleza jinsi alivyoachiwa huru kutoka gerezani mwaka 2017, na mara baada ya kutoka jela walijiunga na wenzake wa wengine ambao walikuwa pamoja gerezani na kuanza kufanya vitendo vya ujambazi hapa jijini. Aidha, jambazi huyo alikiri, baada ya kukiri alikubali kuwaongoza askari wa kikosi kazi kwenda kuonyesha hao washirika wake na mahali pale wanapoishi, eneo la nyumba hiyo ambayo iko maeneo ya kule Kinyerezi. Majambazi wengine watatu walipokuwa wamesogea karibu na ile nyumba, walianza kurusha risasi kutaka kuwashambulia askari, na kilichowafanya washtuke kwamba wanafuatwa ni huyu Tadei, Nuru Tadei ambaye alitoka mikononi mwa askari na kuanza kukimbia akipiga mayowe kuwaita wenzake ili waweze kumsaidia. Na hao walipoanza kurusha risasi, basi askari wa kikosi hiki cha kanda waliwapiga risasi na baadaye kuwajeruhi, na walipochukuliwa kupelekwa hospitali, wote wanne walithibitishwa kwamba wamefariki dunia kutokana na majeraha walioyapata baada ya kushambuliwa. Aidha, watu mbalimbali wamekuwa mashuhuda wa namna ambavyo wahusika hawa wamekuwa na tabia mbaya pale Kinyerezi kwenye nyumba yao hiyo ambayo huwa haifunguliwi na hata mtu akibisha hodi huwa si rahisi, lakini wameelezea kama mtakavyowasikia, kila mmoja akielezea jinsi ambavyo watu hawa walikuwa kero kubwa, lakini ilikuwa ni tishio kwa usalama wa majirani na watu wengine wa eneo hilo. Aidha, majambazi hayo yalikutwa na pesa za Kitanzania shilingi 600,000, simu za mkononi 5 aina mbalimbali, laptop moja, pete za ndoa, Mabegi matatu ya nguo ambazo ziliibiwa kwenye matukio mbalimbali, na kwa bahati nzuri katika upekuzi ule walitokea wahanga ambao walikuwa wametendewa vitendo hivyo katika maeneo mbalimbali na kutambua vitu hivyo ambavyo hawa walioshambuliwa kwa risasi na kupoteza maisha walikuwa wamefanya matukio hayo kwa Watanzania hao, na kila mmoja mtamsikia akielezea namna ambavyo aliweza kujieleza kuhusiana na matukio aliyokuwa amefanyiwa. Nipende tu kuchukua fursa hii tena kuwaasa Watanzania wanaoishi Dar es Salaam wajiepushe na vitendo hivi vya uhalifu. Kwa mara kadhaa nawaambia kwamba tunachotaka Dar es Salaam ni watu kuacha vitendo vya uhalifu, kufuata sheria za nchi, lakini kuishi kwa kufanya kazi. Hii habari ya kufikiria kwamba unaweza ukaishi Dar es Salaam kwa kunyang'anya watu, kuwashambulia watu, kuvunja nyumba za watu, hata kufanya vitendo vya ukatili, uuaji waliofanya kwa wawekezaji wa Kichina, ni vitendo ambavyo haviwezi kupata baraka hata kidogo. Niwaombe kila mmoja aishi kwa kuheshimu sheria za nchi na kila mmoja afanye kazi ili kujiepusha kuingia kwenye vitendo hivi ambavyo kwa kweli vinaashiria uvunjifu wa amani. Na niseme tu kwamba kwa watu ambao wanamiliki silaha isivyo halali, ni swala la muda tu. Hutabaki salama kwa kuwa na silaha ambayo umeipata isivyo halali, lakini unaitumia kwa ajili ya unyang'anyi, kwa ajili ya kuwanyang'anya wananchi na wakati fulani kuwaua wananchi ambao kimsingi wanakuwa hawana hatia yoyote. Hawatabaki salama. Sisi tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba Dar es Salaam hii inaendelea kuwa ni mahali salama pa kuishi.